Can I suggest something? Can I suggest something? Some people say, when you have nothing, you have gone nowhere, you have done nothing, so your life is predictable. And I say no. There's no life that is predictable provided you are alive. Anything might happen. Okay? Just. Ukiwa hai, mtu anasema huyu jamaa hata kusoma hajasoma, hata wazazi hana, hata mume hana, hakuna anayempenda, watu wote wamemgeuzia mgongo. Kwa hiyo huyu mwisho wake unatabirika. Nakwambia, ili mradi mtu yuko hai, mwisho wake hautabiriki. Anaweza kuwa chochote ambacho hujawahi kuwaza. Narudia tena, anaweza kuwa chochote ambacho hujawahi kuwaza. Mungu ameweka kitu ndani yako. Mbegu iliyopandwa na Mungu ndani ya mtu, ukiing'oa utakatika viuno. Mungu amepanda mbegu ya ustawi, bado kachanga. Hata mbuyu unapokuwa unaota hauna tofauti kabisa na mchicha. Ukiona mbuyu ni kama mchicha, lakini baada ya miaka 40 kukata mbuyu unahitaji vifaa. Iko mbegu imepandwa ndani yako na Bwana, mbegu ya ustawi, mbegu ya haki, mbegu ya mafanikio, na haitaweza kung'olewa kizazi baada ya kizazi. There is nobody who will be able to uproot what God has invested in you. Nobody. I say nobody. I say again, nobody. Somebody shout and say nobody. I say no one shall be able to uproot what God has invested in you. Whether a king, whether a prime minister, whether a pastor, whether a bishop, whether a witch doctor, whether a magician, there be no one who is able to uproot what God has put in you. You are what God wants you to be. You become what God has intended you to become. You are a warrior. You are a victorious in Jesus' holy name. Unamtisha nani? Hatutishwi sisi. Tumejengwa kwenye mwamba na milango ya kuzimu haitatushinda. We are built on the rock and the heaven backs us up. I stand on the authority of the word of God to declare that we are immovable. Ninasimama katika mamlaka ya kimungu kutangaza kwamba hatutaondoshwa kizazi hadi kizazi. Biashara yako haitaondoshwa kizazi hadi kizazi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mtu anaweza kuwaza, hujasoma, huyo hajasoma, huyu hakwenda chuo, huyu alikataliwa na mchumba wake, ndoa ikavunjika, huyu watu hawampendi, kwa hiyo hatafanikiwa. Mambo ya Mungu hayaendi hivyo. Ukimwona mtu amepinda zaidi, ana hatima kubwa zaidi. And this is my philosophy. And this is my philosophy. Listen, for those who are listening me, listen, monsters and scorpions and beasts of darkness. Majitu yenye vichwa 100, nge, nisikilizeni, na nyoka wa maisha ya watu. Ukipewa na Mungu ahadi kubwa, unakuwa na matatizo makubwa kabla ya utimilifu wa hiyo ahadi. A million dollar promise will always attract a million dollar promise, a million dollar problem before a million dollar promise. When God has intended to use you, so many monsters will perceive where you are going. Mungu akitaka kukutumia, kuna mijitu ya kichawi inapoangalia hivi inaona huyu anakoelekea. Sasa inasimama pale mbele kuzuia unakoelekea. Waambie mtafyekwa mpaka mbaki visiki kwa jina la Yesu. Huwa iko hivyo. Wako watu dunia hii ambao wana mimacho yao, wakikuona wewe unavyokwenda wanaona yule anaelekea pahali, alafu wanaanza kukaa kwenye njia yako ili usipenye. Wao hawajui kwamba ile kiu iliyowekwa ndani yako ya biashara Au kiu ya kupata pesa au kiu ya kutetea watu imewekwa ndani na Mungu. Kwa maneno mengine ni kwamba ni Mungu anatenda kazi ndani yako bila wewe kujua, na wao hawajui. Anayeshindana wewe anashindana Bwana. Leo I push you to your destiny, na kusukuma kwenda kwenye hatima yako. Run to your destiny, run with your family, run with your country, run with your vision, run, you will make it. And I push you tonight to your destiny. I say run, I say run to your tomorrow, I say run to your greatness, I say run to your greatness in Jesus' name. Kila aliyenisikia leo, umeshakuwa vile Mungu alivyopanga kuwa tayari. I say again, aliyenisikia leo, umeshakuwa vile ambavyo Mungu amepanga uwe. Human wisdom cannot challenge the wisdom of God. God is supreme and he stands to correct every human affairs. And I stand on the authority of the word of God. I say no. I will stand time to time, generation to generation, to stand for the country and for my people and for everybody alive. And because I've been mandated by heaven, mbingu imeniagiza kusimama na wewe, kusimama na afya yako, kusimama na uzima wako, kusimama na kesho yako.